Timu za mpira wa miguu hazizingatii tu mbinu kuwafundisha wachezaji na kuwa bora kwenye mechi ambazo huwa wanashinda za mpira wa miguu. Kuna kitu kinaitwa utimamu wa mwili, hichi kinazingatiwa kweli kweli na kuhakikisha wachezaji wanakuwa bora hapo. Ukiacha mbinu, jambo la kwanza ambalo linatakiwa kutimizwa kwenye mechi ya mpira wa miguu ni kujituma na kujitoa kwa asilimia zaidi ya 100. Mchezaji anawezaje kuwa bora hapa? Ni lazima awe na utimamu wa mwili mzuri kweli kweli na kuhakikisha pia anakuwa salama kwenye upande wa kujikinga na majeraha na anakuwa mwepesi pia wa kupona majeraha ambayo huwa anayapata. Kuna mjadala inaendelea mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ubora wa Young Africans upande wa utimamu wa mwili kwa namna wanavyocheza michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ile michezo yao pia ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wamekuwa bora kweli kweli kwenye eneo hilo. Timu inacheza kwa kasi ile ile, nguvu ile ile, dakika ya kwanza mpaka 90. Hususan kipindi cha pili wakirudi wanakuwa wamebadilika kweli kweli. Wewe mwanamichezo utakuwa ni shahidi kwa michezo michache ya Young Africans iliyopita hivi nyuma. Nimemtafuta kocha Adam Mwakibibi kutoka Academy ya Magnet ambaye ni mwalimu wa utimamu wa mwili pamoja na saikolojia, atuambie hapa kiundani nini huwa kinafanyika wachezaji kuwa bora kwenye utimamu wa mwili, hususan Young Africans wao huwa wanafanyaje? Kuna utofauti gani kati ya utimamu wa mwili wa Yanga pamoja na Simba? Nini hasa kinafanyika kwenye maeneo hayo na wamewezaje kufikia nchi hiyo ya ahadi ama kufika kwenye kilele cha utimamu wa mwili kama ambacho Young Africans wanacho kwa sasa? Pasina kusahau pia kwenye michuano ya kimataifa, kwa nini wenzetu wanatuzidi kwenye eneo la utimamu wa mwili? Tutakuwa tufanyaje kama Watanzania kuhakikisha tunaboreka na wachezaji wetu wanakuwa imara kweli kweli kwenye eneo la utimamu wa mwili? Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo aliyoshika kamera na kupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Hapa ni Academy ya Magnet, sehemu ambayo watu wa mpira wa miguu wanaishi, sehemu ambayo tunapata madini mengi mengi kweli kweli ya mpira wa miguu. Tunapodhamini mnono na Silent Ocean, hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania pasina kuwasahau MyLabs, wataalamu wa kupima madini kwa viwango vya kimataifa, wanapatikana pale Mbeya. Tuko pia na K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wote ule. Tuzungumze na Adam Mwakibibi, kuna mengi ya kufahamu na kujifunza leo. Karibu sana mwanamichezo, usiniache mpaka atakapofika tamati. Karibu. Mwalimu, tuzungumze kile ambacho kimenifanya nikutafute kwa ukubwa kweli kweli na utufahamishe hapa Tanzania. Unaitazama Young Africans kwa sasa namna inacheza. Umekuwa unasifiwa sana kwenye upande wa physique. Utimamu wa mwili wa wachezaji wa Yanga uko vizuri. Timu inacheza kwa kasi moja dakika ya kwanza mpaka 90. Wachezaji wana nguvu, wana energy vya kutosha ambavyo benchi la ufundi linafanya. Kwanza hili linatokana na nini? Kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans, kipi ambacho hasa kimeboresha kwenye kuhakikisha wachezaji wao wamekuwa na energy na utimamu wa mwili kiasi hiki?
Ya, nafikiri kama umeliona hilo, nadhani ni benchi la ufundi limejiandaa kwenye eneo hilo. Timu yoyote kwanza lazima iwe imejiandaa kwenye utimamu wa mwili. Sasa kama tunaona Yanga wako sawa, tafsiri yake benchi la ufundi limefanya kazi nzuri ya kuandaa wachezaji wao katika utimamu wa mwili.
Nini ambacho huwa kinafanyika kuhakikisha wachezaji wanakuwa na utimamu mzuri wa mwili kwa mpangilio wa ukocha?
Yeah. Kikubwa ni namna wanavyofanya mazoezi yao kuanzia timu ilipoanza maandalizi ya msimu, hiyo tunaita pre-season. Lakini pia ukifanya ile timu ikawa fiti, kuna kazi ngumu zaidi ambayo mwalimu anayo ya kuhakikisha utimamu ule alioupata wakati wa maandalizi unaendelea kubakia kwa kila mchezaji wakati mashindano yanaendelea, jambo ambalo huwa ni gumu sana. Na ni gumu zaidi kwa wachezaji ambao wanakuwa hawapati nafasi mara kwa mara katika kucheza kuliko wale wanaopata nafasi za kucheza. Wanaopata nafasi za kucheza wao moja kwa moja wanapata utimamu wa mwili katika mechi wanazocheza na wanapopumzishwa vizuri zile siku za kufanya mazoezi ya kurudisha nguvu iliyopotea labda kwa mechi iliyotangulia, tunaita regeneration or recovery training, mazoezi yanayofuatia baada ya mechi. Lakini kwa wale ambao wanakuwa hawapati nafasi sana, hao ndio ambao walimu wanapaswa kuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha na wenyewe wanabakia na utimamu wao wa mwili. Eneo hili mwalimu anafanyaje? Sehemu kubwa ni kumtafutia mchezaji huyo apate kipimo angalau kile kile cha mazoezi au ugumu wa mazoezi kulingana na ugumu anaopata mchezaji aliyepata kucheza mechi, kwa sababu yeye siku hiyo alipumzika. Kwa anahitaji naye siku inayofuata apate nafasi ya kupandisha kiwango cha mazoezi yake sawa sawa na yule aliyecheza mechi jana. Inaweza ikawa sawa sawa kulingana na mwalimu anavyoplani mazoezi yake, ama ikakaribia Akifanya hivyo kila siku, ana uwezo wa kufanya wachezaji wake wote wakabaki kwenye utimamu, japokuwa kwenye kikosi chake ana watu ambao huwa hawapati nafasi za kucheza kwenye nini, kwenye mechi. Lakini pia hali hiyo unaweza ukaitengeneza kwa kutafuta mechi za kirafiki ambazo inawezekana sio lazima zitangazwe kwamba timu ilicheza na timu fulani, yani ile reserve team inakuwa inacheza hizo mechi, itakuwa kwenye makambi yao au kempu zao wanakofanya, ndo wana maintain namna hiyo. Hivyo ndivyo walimu wanavyotakiwa kufanya.
Sawa. Kipi ambacho hasa huwa kinafanyika? Ni mazoezi tu wanafanya kwa nguvu na hari na mwalimu anatoa session zake, ama kuna vitu nje ya mazoezi ambavyo huwa vinafanyika kuhakikisha wachezaji wanakuwa vizuri kwenye utimamu wa mwili?
Kuna vitu vingi sana. Ni mazoezi kwanza, lakini lazima pia lishe ya wachezaji wakati mazoezi yao yanaendelea ni jambo la pili, lakini pia mapumziko unayowapa wachezaji katikati ya mazoezi na siku zile ambazo huwa hawafanyi mazoezi ni muhimu, lakini pia akili za wachezaji kuziweka sawa kisaikolojia, wachezaji wanatakiwa waweke sawa, pia itawasaidia kuwa vizuri. Lakini pia kuwa vizuri na kutamani au kupenda kuendelea na mazoezi pia ni vile mnavyopata bonus ya matokeo mazuri. Yeah. Ni muunganiko wa hivyo vitu vyote.
Unawatazama Simba Sports Club mwalimu, namna ambavyo wanacheza. Maoni ya wadau wa michezo ni kwamba wao ni kama hawaridhishi sana upande wa physique na wachezaji wao sio imara sana. Ukiangalia tofauti wa Simba na Yanga upande wa eneo hilo la utimamu wa mwili, nataka kupata maoni yako. Wewe unaona wapi wako bora zaidi kuliko mwenzake? Kama yupi ambaye yuko ana kiwango kizuri ama wanafanya kazi nzuri upande wa utimamu wa mwili kuliko mwenzake?
Siwezi kuzungumzia kwamba nani wako bora kuliko wengine. Mimi ninavyoona, naona hizi mbinu za kufundisha utimamu wa mwili kila mwalimu ana utaratibu wake. Kwa kuwa Yanga wana benchi lingine na Simba wana benchi lingine, kila mtu ana namna yake ya kuelekea kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji wake vile anavyoamini itamlipa. Kwa nadhani hata Simba mimi siwezi kusema labda wao wako chini au wako Yanga wako juu, kwa sababu nao wana namna yao ambao wanaandaa wachezaji wao na wanacheza. Na sijui wanaosema hivyo wamekuwa wanaangalia nini. Sina takwimu sahihi kwamba labda Simba waliongoza kwa goli 3 kipindi cha kwanza, labda zikarudishwa kipindi kingine. Kama inatokea mara kwa mara hivyo kwa Simba, basi labda unaweza ukasema wanakosa hicho kitu. Kitu ambacho sina uhakika nacho kama imewakuta hivyo Simba kwamba waliongoza wakarudishiwa magoli, waliongoza wakarudishiwa magoli, unaweza ukasema wanazidiwa utimamu wa mwili. Lakini kama haiko hivyo, pengine labda ni namna benchi la Simba tu linavyoelekea michezo yake na vile Yanga wanavyochanga karata zao. Kwa kikubwa hapa ambacho naweza kusema ni vile nini tunachokiona sasa hivi, mimi nadhani ni kwa namna vikosi timu zilivyo navyo, ubora wa vikosi vyao, lakini pia namna wanavyotumia hivyo vikosi vyao, mbinu wanazozitumia na kila kitu kinavyopatikana, kwa maana matokeo wanayoyapata ndicho kimefanya tunachokiona kwa sasa.
Sawa. Timu ikiwa ina mfululizo wa kupata majeraha kwa wachezaji, hili huwa linasababishwa na nini? Tunafahamu kuna matukio ambayo yanatokea uwanjani, mchezaji anaweza akakanyagwa, akadondoka mwenyewe, akaumia, lakini kumekuwa na maneno mengi hasa kwa timu ambazo wachezaji wanapata majeraha afu kurudi kwake kiwanjani inakuwa inachukua muda mrefu zaidi. Hapa upande wa mwalimu wa viungo anaingia kwa asilimia ngapi kuhakikisha wachezaji hawapokei majeraha kirahisi kama jinsi ambavyo wachezaji wa Young Africans walivyo na utimamu mzuri wa mwili na wanawahi kupona pindi ambapo itatokea wakipata majeraha?
Naomba nisizungumzie kwa kulinganisha zaidi au kuizungumzia zaidi Yanga ama Simba, labda nizungumzie tu kwa swali lenyewe jinsi lilivyo, kwamba ni nini kinaweza kupelekea hayo.
Kitaaluma.
Ninachokifahamu mimi ni kwamba maumivu ya wachezaji kama walivyosema yanaweza kuwa kusababishwa kwa kusababishwa na mchezaji mwingine wanapocheza, kwa maana amechezewa vibaya, lakini pia inawezekana aina ya mazoezi wanayofanya na namna wanavyofanya mazoezi ya kurudishia nguvu baada ya mechi, hivi vyote vinachangia kwenye afya ya mchezaji. Kwa kiwango cha mazoezi ambayo anakuwa yameingia kwenye mwili wa mchezaji kinayo nafasi ya kumlinda mchezaji na maumivu ambayo akiyapata yatadumu muda mrefu ama yatakaa muda mfupi. Hiyo inachangia sana. Kwa hivyo kama ulivyosema, eneo la physique kwenye bench lina kazi ya ziada, lakini pia pamoja na madaktari wanavyofanya, matabibu wanavyofanya kazi zao kuwahudumia wachezaji. Lakini kingine, inawezekana mchezaji mwingine haponi kwa sababu pengine hakuwa mkweli yeye.
Waga wanaficha.
Inawezekana alikuwa na maumivu ya muda mrefu, lakini alikuwa asemi. Kwa siku ambapo amezidiwa kabisa ndo mnamuona kwamba amefanyaje, ameumia. Kwa hivyo atakuwa kumbe ameshaumia sana, lakini kumbe maumivu mchezaji akiyapata ambayo ameanza leo, tukayafanyia kazi leo, anakuwa anapona kirahisi. Sasa hili pia unaweza ukajua mchezaji wako ana maumivu. Kuna mazoezi ambayo bench inaweza kutoa, tunasema diagnostic exercises, yani mazoezi ya kutambua, kutafuta, kujua maumivu ndani ya mwili wa mchezaji. Na haya yanafanyika zaidi siku hizo nilizozisema za kufanya mazoezi ya kurudisha nguvu baada ya kazi ngumu, baada ya mechi, recovery training. Kuna section lazima uiweke kama mwalimu ya kuangalia wachezaji kama wako sawa au wana maumivu. Wewe unawaangalia wewe mwenyewe, kwa mnakuwa wanafanya mazoezi huku mnawaangalia. Kwa mna note kile mnachokiona kwa kila mchezaji, wewe mwalimu pamoja na madaktari. Kwa baadaye mnazungumza na wachezaji kwa ambao watakuwa ni wa kweli, kwa sababu nimeona hiki, atasema ukweli, kweli nina hiki na hiki na hiki, then anafanywa matibabu kurudisha afya yake kuwa sawa.
Kabla tujaenda kwenye michuano ya kimataifa ambayo kwa sasa ndio inaangaliwa sana kwa ardhi ya Tanzania, wawakilishi wetu Simba na Yanga, naomba unijibu hili mwalimu, kwa taaluma ya kwako ya ukocha wa utimamu wa mwili, Young Africans wanapatia wapi kwenye kuhakikisha wachezaji wake wanakuwa hivi? Kabla ya leo tulizungumza mimi na wewe na ukaniwekea sawa, ukanidadavulia vizuri sana. Naomba niambie tena leo, Young Africans wanapatia wapi kwenye eneo hilo?
Siwezi kusema Yanga wanapatia wapi. Unajua mimi nitasema tu ni benchi la ufundi lilivyojipanga, kwa sababu siko kwenye viwanja vyao vya mazoezi. Labda kitu kimoja ambacho Watanzania wanapaswa kuelewa ni kwamba sisi tunachokwenda kukiona uwanjani siku ya mechi ni matokeo ya mambo yanayofanyika nyuma ya pazia kwenye viwanja vya maandalizi. Sasa kama tunaona Yanga wamefanikiwa, basi ni mafanikio yanayotokana na kile kinachofanyika kwenye viwanja vyao vya mazoezi. Naweza kusema hivyo tu kwa kifupi. Naam.
Kwa michuano ya kimataifa ambapo timu zetu zinatuwakilisha, Simba ligi ya mabingwa, Young Africans kwenye kombe la shirikisho, tunapitia changamoto kubwa sana ya kukutana na timu ambazo zinatuzidi sisi utimamu wa mwili. Mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya Union Sportive Monastir, uliona wachezaji ambao Yanga kwenda kukutana nao. Eneo la striker, eneo la defense, wachezaji wenye nguvu, miili yao ni mikubwa, wana utimamu wa mwili mkubwa kweli kweli. Ni kweli Tanzania tuna shida hiyo ukilinganisha na timu ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama tuna shida hiyo, nini kifanyike?
Nadhani unachokisema kuna ukweli huo wa kwamba tunazidiwa na wenzetu, lakini viko vitu vingi. Moja ni asili ya maumbile ya wachezaji tulionayo pia, kwamba ukiwaangalia wachezaji unaowataja ni timu nyingi ni hizo za Afrika Kaskazini, ni watu ambao wana miili mikubwa, lakini pia tusizunguke sana, ni timu ambazo ziko bora kwa maana ubora wa vikosi vyao, wachezaji mmoja mmoja ni wako timamu, lakini pia mabenchi yao yako vizuri kulinganisha na mabenchi ya timu zetu. Unaweza ukakuta kwenye benchi kuna watu zaidi ya 10, 8. Kuna watu wanatania kwa mtani Mamelodi, benchi yao lina zaidi ya watu 15. Ya sasa unakuta nyie mko 4. Na hao 15 ni kila mmoja ana eneo lake la kulifanyia kazi. Hatuwezi kupambana nao watu. Inakuwa ni ngumu kushindana nao sana sana. Na sisi tubadilike, tuende kwenye dunia ya mpira inavyotutaka sasa. Ni kwamba huo ni kwa upana wake. Tunapaswa kuwa na benchi lililoenea, lakini sio kwa idadi tu. Taaluma za hawa watu nao waweka kwenye benchi lako, wanatakiwa wawe watu ambao wameshiba na wanao utaalamu wa maeneo hayo. Nadhani tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu sio kwamba hatuwezi kupata wachezaji, lakini pia ni vizuri ninyi mkawa mnafuatilia wachezaji mmoja mmoja wameanzia wapi, sababu inawezekana huyu mchezaji tunayemtaka sisi leo awe sawa na mchezaji tunamzungumzia yuko Monastir au yuko Raja Casablanca ama yuko Wydad. Yeye ameanza kufanya hivyo vitu, ni kwamba amejengwa kuanzia akiwa mdogo mpaka kufikia hii leo. Sasa tunataka kumshindanisha na mchezaji ambaye sisi tumekutana naye akiwa anaonekana tayari ameshakuwa mkubwa na hakuwahi kuwa na mtu aliyekuwa anamjengea misingi hiyo. Tukiwalinganisha hivyo tutakuwa tunakosea. Nafikiri mtatusaidia na kuwasaidia Watanzania zaidi kama mtaendelea kuzungumzia maandalizi ya wachezaji vile mpira au michezo inavyohitaji kwa sasa duniani, ambako tunahitaji kuwajenga vijana kuanzia wakiwa wadogo kwa njia zilizo sahihi. Ukisema tu kuanzia wadogo, kuna vituo vingi vipo, lakini je, usahihi wa mazoezi na mafunzo wanaopata watoto ukoje? Hilo ni jambo la msingi, maana mnaweza mkawa na vituo vingi, lakini pia nafikiri wenzetu wamewekeza. Pesa ni nyingi wanazowekeza, wanalipwa vizuri wale wachezaji, lakini tayari ameshajengwa pia kwamba yeye ni professional. Mchezaji ambaye anajengwa kuwa professional anaifahamu kazi yake, kwa yeye anajua afanye nini. Mwalimu anakuwa na kazi tu ya kuelekeza, anataka hiki hiki hiki, mchezaji anafuata. Kitu ambacho nadhani ni tofauti kidogo kwa wachezaji wa kwetu. Tunao inawezekana wanaoelekea huko, lakini sio kwa level za hizo timu ambazo umezitaja. Naam.
Mwalimu, tumalize na hili. Tanzania tunaona kawaida kwenye timu zetu kunakuwa na mwalimu mmoja wa eneo la utimamu wa mwili. Umenichagizia hapo kwamba mfano Mamelodi Sundowns benchi la ufundi lina takriban watu 15. Kikawaida tu inawezekana.
Inawezekana akawa anazidi 15.
Kikawaida kwenye eneo la fiziki kutakuwa na mwalimu zaidi ya mmoja. Uniambie hapa kitaalamu, kunahitajika idadi ya watu wangapi kwenye eneo la fiziki kwa ajili ya kwenda kwenye modern football ambayo sisi tunaitaka tufike, na hawa watu mgawanyo wao majukumu ukoje?
Siwezi kukuambia exactly kwamba ni watu wangapi wanatakiwa kuwepo, inategemeana na mahitaji na uwezo pia wa timu kuwahudumia hao watu, kwa sababu hiyo ni kazi, watu wanawalipa. Unaweza ukawa hata na zaidi ya watu 6 eneo hilo tu. Labda nikupe mfano rahisi tu, acha tu eneo hilo la fiziki, hata kwenye vitu, mbinu, ujanja, timu zina walimu wengi sana. Unakuta kuna timu ina mwalimu anafundisha jinsi ya kurusha mipira tu iliyotoka. Ndio kazi yake. Yes, through ball. Ni kazi yake hiyo tu. Ni mtaalamu wa eneo hilo. Mwalimu yeye anahusika na kufundisha washambuliaji tu. Mwalimu yeye ana kazi yake ya kufundisha labda walinzi peke yake. Hata hizi fiziki, utimamu wa mwili unatofautiana kulingana na nafasi ya mchezaji anayocheza. Kwa hiyo inawezekana mkawa na walimu hao anayehudumia wachezaji wa aina hiyo kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la katikati ya uwanja, kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu uhitaji ni tofauti. Kwa benchi ukubwa wake inategemeana, lakini angalau kwa benchi zima msipungue watu hata 10 kwa sasa. Kila mtu ana kazi yake. Kuna mambo mengi yanafanyika, mambo mengi sana yanafanyika. Mkija kuchanganya mambo, kuna mtu mwingine kazi anayoifanya kwenye mechi siku hiyo si kwa ajili ya siku hiyo. Yaani yeye ni kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya mechi ikiwa imeshakwisha ndo anawaambia, ambao wenyewe wengine mlikuwa mnaangalia kwa ajili ya siku hiyo mlikuwa hamyaoni. Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Kwa mpira unakwenda mbali na kila siku unabadilika, watu wanafanya studies, research kila siku, wanakuja na majibu, wanaandika. Kwa tunatakiwa kuelekea huko zaidi.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimejifunza vingi ambavyo nilikuwa natamani kuvifahamu.
Nakushukuru sana, karibu sana.
Nafikiri wakati mwingine tena nikitaka cha ambacho unaweza kunipa kwa taaluma nakaribishwa.
Bila shaka, karibu sana. Ndio tumeamua kuingia kwenye hii kazi. Kwa hakuna shida kuhusu hilo.
Sawa mwalimu, asante.
Asante sana.
Tumezungumza na Mwalimu Adam Mwakibibi, amekufanulia hapa kwa uzuri na undani kweli kweli kwenye kile ambacho huwa kinafanyika kwa Young Africans. Tumeangalia pia tofauti yake na Simba Sports Club na kiujumla kwenye uwanda wa michezo wa mpira wa miguu Tanzania. Namna gani wachezaji wetu wanaweza kuboreshwa kwenye eneo la utimamu wa mwili, ukiangalia wale wa nje kwa nini wanatuzidi, kipi hasa huwa kifanyike, na matumaini yangu ni kwamba utakuwa umeenjoy na kujifunza kiundani kile ambacho kwa wanatamani kujifunza. Sasa zile mada za kwenye mitandao ya kijamii tuache, tuzungumze kiufundi. Kwa nini Young Africans wamekuwa bora kwenye eneo hilo? Umeelewa na kufahamu? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa, na hapa ni Academy ya Magnet, sehemu ambayo tumezungumza na Mwalimu Adam Mwakibibi. Kama unavyoona mipira ni mingi, eneo la mpira wa miguu kabisa hili, watu wa soka wanapatikana hapa. Wakati mwingine tena, mtazamaji wa Mpenja TV, nikutakie muda mwema. Bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.